Miongoni mwa dira ya maendeleo ya Wizara ya Biashara na Viwanda ilikuwa ni kuigeuza Zanzibar kuwa kituo cha ushindani wa kibiashara, masoko pamoja na viwanda vitakavyozalisha kwa wingi, suala ambalo limeonekana kufanikiwa kwa kiasi katika uimarishaji uchumi endelevu licha ya kuhitaji msukumo wa kutosha ili kufikia maendeleo hayo.
Akasema baadaye tukasema lazima Singapore iwe ni fair state. Yaani kutoka welfare tunawalisha lakini na kuwawezesha ili waweze kusimama wenyewe, wafanye biashara zao, wawekeze, watafute partners, waweze kuuza vitu vyao nje, wasimame wenyewe. Na hiyo ndio sera ambayo tunayo sasa hivi, ndivyo sivyo ndugu zangu? Tumetoka kunako welfare state. Zamani kila mtu anategemea apewe, apewe, apewe. Sasa hivi tunasema sera zetu kuwezesha kila Mzanzibari.
Hayo yamebainishwa katika sherehe ya kuwapongeza na kuaga viongozi wa Wizara ya Biashara na Viwanda, ambapo wameelezea mpango kazi, utekelezaji na endelevu iliyofikiwa na wizara hiyo katika kipindi cha miaka 5 ya utekelezaji.
Bajeti ya wizara, yani OC pamoja na ya maendeleo, imepanda kutoka shilingi bilioni 6.8 ya mwaka 2016-17 hadi shilingi 23.5 bilioni mwaka 2021.
Sasa nakuombeni na nyinyi mnapopewa dhamana watendaji chini ya wizara zinazohusika, hasa sasa hivi kwa Wizara ya Biashara, basi muwe ni watendaji mnaojiamini. Unapoona umetingwa na jambo, rudi kwa aliyekupa ukamuulize. Ukimwona kahamaki, rudi nenda siku ya pili.
Sasa nimefanya na kazi. Mheshimiwa Waziri ana akili kweli kweli. Yaani akili ya Mheshimiwa Waziri, alafu ana experience kweli kweli, na kama kuna mtu aliyeanibishi hapa. Nimefanya kazi na mawaziri 9, nasema kuna kwa spika hii na baba nasikia. Mheshimiwa Waziri, she is a super brain.
Hata hivyo, wadau wa sekta binafsi nao wameelezea kuridhishwa kwao kwa ushirikiano uliopo baina ya sekta binafsi na za umma kutokana na kukaa meza moja kujadili changamoto na jinsi ya kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo, ikiwa tayari nyingine zimeshatatuliwa.
Mheshimiwa, juhudi zako zimesaidia kwa kasi kubwa kuondolewa kwa trade levy ya malighafi za viwanda. Trade levy ilikuwa ni tatizo kubwa, na nakumbuka ilikuwa tangu awamu ya 6 ni suala ambalo lilikuwa linazungumzwa na kukubaliwa, lakini usimamizi wako umeweza kulifanikisha hili kivitendo kabisa.
Bakhresa, mtu yote alifungua milango kwake, lakini katika jambo ambalo aliliweza basi ni watu wa chini kuwafungulia milango, mtu yoyote anaweza kwenda. Hii ndio nautaka upendo ulionyesha kama mama kuonyesha upendo.
Kwa mwaka 2019 uchumi wa Zanzibar umekuwa hadi kufikia asilimia 7.1, ambapo mwaka 2018 ulifikia asilimia 7.7. Salha Suleiman, ZCTV, habari.